Kwenye hilo swala la urembo, tofauti na hapo kidogo, tumeona Instagram imekuwa ikichangamka sana. Haitahusiana na wewe kuhusiana na mavazi yako nini, utatumia labda namna yoyote?
Okay, kuna Mobetto Styles. Mobetto Styles ni boutique, duka la nguo ambalo mimi kama Hamisa ndo CEO mmiliki wa Mobetto Styles. Lakini hii Prima Afro Hair ni kampuni ya nywele ambayo inahusiana tu na nywele, lakini of course kuna nywele baadhi ambazo pia zitakuwa zinapatikana dukani kwetu Mobetto Styles. I think that's the only kitu ambacho kinashamiana, lakini vitu vingine vyote no, kwa sababu ni nywele, mimi nauza nguo.
Okay, Mobetto Style imekuwa ikionekana kwenye mitandao ikihusishwa na zile skendo skendo, mara nguo, mastaa, nini, vuta nivute zile. Zile zimekaaje?
I think kwangu mimi ni kitu ambacho kwanza nilikuwa nakitegemea. Unajua kama mfanyabiashara ambaye upo katika kioo cha jamii na watu wengi wanakuangalia, kuna negative na positive ambavyo utavipata, na kama mfanyabiashara ni kitu ambacho naona ni sawa nakipokea, na ninajua kabisa jinsi gani ya kulinda brand yangu, jinsi gani ya kulinda biashara yangu, familia yangu kiujumla. So ni changamoto ambazo kabla ya kuanza nilikuwa nazitegemea, especially kwa sababu mimi ni Hamisa Mobetto. Angekuwa kuna mtu mwingine kafanya, I don't think ingekuwa it's a big deal. Yeah.
Sawa, lakini imeonekana kama kuna comment zinadai kwamba Hamisa anatembelea huo upepo, yaani unafanya hivyo kutafutia ili kujibrand kibiashara.
I don't think kuna mfanyabiashara yoyote ambaye atataka kitu kiwe kibaya katika biashara yake. Hakuna mtu ambaye anataka dosari katika kitu chake kizuri, lakini kikitokea inabidi ukihimili na uweze kuweza kukifuta ama kukifanya kisionekane kibaya. So I think maybe kwa sababu mimi ni mtu ambaye kibaya chako unachonitupia naweza nikakibadilisha kiwe kizuri. Kwa hiyo I think mimi ni mtu one of the people ambaye najua sana hata baya lolote utakalonitupia naweza kulichange lionekane kizuri. Kwa hiyo I think I'm good at that. I'm good at changing kwa sababu watu wengi wanakuwa wanarusha vitu. Kwa hiyo ukirusha kibaya chako ni kwamba unanipa akili kwamba hichi kibaya changu ulichonifedhehesha nacho nitafanya kitu gani ili niweze kukifanya kiwe kizuri na biashara yangu isishuke. So yeah, nimeanza kama kwenye duka langu, nimeanza huu nadhani mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4, halina muda mrefu, lakini outcome ni kubwa sana, watu wamepokea vizuri sana. Hata page yake ya Mobetto Styles inakaribia followers 100,000. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na wateja wangu ni waaminifu na wana mapenzi. Yeah.
Okay, tofauti na hilo hapo. Hivi ushaonana na Lulu toka ametoka?
Nani?
Lulu.
No, sijai kuonana naye honestly speaking. Yeah, unajua pia mtu ukitoka huko unakuwa you need some space. Ndio maana nadhani hata bado hayuko kwenye social media, but mtoto wangu huwa anaenda weekend pale kwa sababu kwa ajili ya baba yake. So I think she's fine kwa sababu ukiulizia pia iko salama, lakini kuonana hivyo, na hata pia before hatukuwa na ukaribu wa kuonana hivyo sana unless inahusiana na mtoto wangu. Yeah.
Unatamani labda siku moja mkae mzungumze, umpe pole kukutana na yale.
Yeah, ni mtu ambaye yupo katika maisha yangu mimi kinamna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye yuko katika maisha ya mtoto wangu. Kwa hiyo of course for the well-being of my daughter I have to. Yeah.
Na unaweza kuja siku moja kumwachia kaka naye amlee nini kama baba atataka.
Anaendaga weekends ambapo yeye anakuwa vile. Kwa hiyo yeah. Yeah.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante. Okay, kwa sababu ndo nimeanza, yani leo ndo nimesign. Kwa hiyo kuna a lot of rebranding ambazo zitaanza, ambazo kuna nywele zitabadilishwa picha, kuna posters ambazo nitapiga picha kwa ajili ya new packaging, new billboards na poster na kila kitu na matangazo ya TV pia. Kwa hiyo ndo mwanzo tumeanza. Everything takes process, others, yeah. Na I hope kwamba nitaanzisha line yangu ya nywele kupitia Prima Afro ambapo ni mbele zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado tunavipanga. Yeah.
Inaitwa Mobetto Hair sasa.
Yeah, it's something like that. Siwezi kukupa vyote.